Ikagharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 21 kufadhili elimu ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka ujao, ikiwa mpango wa kuhakikisha watahiniwa wote wa KCPE mwaka huu watajiunga na shule za upili kuambatana na agizo la serikali.
Hata hivyo, maswali yangalipo kuhusu viwango vya elimu katika shule 10,000 ambazo sasa talazimika kukidhi mahitaji ya zaidi ya wanafunzi wapya milioni 1, kama anavyotuarifu ama kama alivyoweza kutuarifu Sam Gituku.
Watahiniwa 1,052,000 wataanza kufahamu shule watakazojiunga nazo mwaka ujao kuanzia tarehe 3 Disemba. Lakini nafasi za kipekee katika shule za kitaifa zitatengewa wanafunzi bora katika mtihani wa KCPE. Nafasi hizo zikiwa chache mno, kwani ni 29,000 katika shule 103. Katika shule za ngazi ya extra county idadi yake ikiwa 531, kuna nafasi za wanafunzi 123,000. Nazo shule 1031 za kaunti zina nafasi 142,000 kulingana na takwimu za Wizara ya Elimu kufikia Disemba mwaka uliopita. Jumla ya shule tajika ikiwa nafasi za wanafunzi 295,000. Ikiwa wanafunzi watapata shule kuambatana na jinsi walivyopita kwenye mtihani, basi nafasi hizo zitawaendea wanafunzi 240,000 waliopata kati ya alama 301 hadi 453. Nao wale waliopata alama chini ya 300 ambao ni zaidi ya 800,000 watakusanyika katika shule za wilaya ambazo zina nafasi 685,000. Nafasi hizo ziko katika shule zaidi ya 7,300 katika maeneo mbalimbali nchini. Shule hizo hata hivyo zinakumbwa na upungufu wa vifaa kama vile maabara ya sayansi, maktaba sawia na huduma zingine muhimu za masomo. Mwaka uliopita serikali ilitumia shilingi bilioni 6.4 kuongeza madarasa, maabara na vyoo katika shule 2700.
We'll continue improving infrastructure as we go along, yeah, to make sure that the environment for learning in our schools is conducive, right, for our students.
Sasa serikali italazimika kutumia zaidi ya shilingi bilioni 21 kuwafadhili wanafunzi katika shule za umma kwa angalau shilingi 22,000 kila mwanafunzi, ambapo wanafunzi katika shule za kutwa watagharamiwa kila sehemu.
Now, because last year we had about 90% transition, yeah, and we won't let that happen this year. We don't want to lose any child.
Lakini baadhi ya wanafunzi wenye ulemavu huenda wakalazimika kusomea shule za kawaida. Katika mtihani wa KCPE mwaka huu, wanafunzi 2495 wenye ulemavu walitahiniwa. Hata hivyo, kulingana na takwimu za wizara, Disemba mwaka uliopita kulikuwa na shule 32 maalum zilizo na nafasi 1453. Sam Gituku, Citizen Nipashe.